DJ Samia.
So ladies and gentlemen, huenda ikaudhi baadhi yetu na huenda ikafurahisha baadhi yetu, huenda ikawa kicheko kwa wengine na huenda ikawa bugdhi kwa watu wengine. Huenda ikaonekana kama nimetusi mtu fulani, ama huenda ikawa nimedharau nchi fulani ama kiongozi fulani. Lakini siko hapa kwa minajili ya kudharau yoyote, na siko hapa kwa minajili ya kucheza mchezo ambao utaonekana kama mimi nataka kugombanisha watu fulani na fulani. Lakini mpango mzima ulioleta hapa leo ni story mzima ya ile kejeli ambayo inaonyeshwa kwa marais wetu ama viongozi wetu hususan wa East Africa ama hususan wale ambao tuko nao hapa Afrika, kwa sababu kwa KG Chipande YouTube channel tulisema tunaongelelea story nzima za Afrika ama yote yanayojiri hapa Afrika kwa ujumla. Basi nilipokutana na hizi video, kuna channel moja pale kwenye TikTok ambapo nafikiri imejionyesha kwenye hizo video ambazo nimezika hapo, ambapo mtu yoyote akitaka kuverify ya kwamba hizi video sio KG Chipande alizozitengeneza, japo kuna mahali alizitoa ili aje aziongelelee na ziwe kama funzo kwa wengine ambao wako na aim ile ile ya kutengeneza video kama hizi, basi iwe si sahihi, kwa sababu hapa tunajuzana yale ya ukweli na tunakatazana yale ambayo ni maovu. Na haya kiukweli kabisa naweza nika testify ya kwamba ni maovu ambayo kamwe kabisa sio vizuri mtu yoyote yule kujaribu ama kutaka kufanya kama hivi, kwa sababu sidhani kama ni sahihi. Siku zote yule ambaye ni kiongozi anapaswa apewe ile heshima yake ambayo anastahili, aidha awe anafanyia watu sahihi ama hafanyii watu sahihi, awe aidha ni dhulma ama si mtu wa kudhulumu, lakini kuna ile heshima ambayo kiongozi anastahili ama anapaswa lazima apewe kivyovyote vile. Tukiona kwamba kuna kiongozi mmoja au mwingine anadharauliwa kwa picha yake kutengenezwa vituko vingine na kuonekana kambe kama amedhalilishwa kwa njia moja au nyingine, basi sisi kama hapa kwa KG Chipande tunayo time na fursa kubwa ya kuleta zile video ama kuleta ushauri sote kwa pamoja na kukemea jambo lile lile, mtu mwingine asiwahi kamwe kabisa kuigiza. Na vile vile pia nitakushauri wewe ambaye unatizama sahihi, mpendwa mkubwa sana wa KG Chipande, uende pale kwenye comment section na uniambie. Najua wengi watatukana na wengine watasifia, lakini kabla hatujafika kule kwa kutukana na kusifia, nataka uniambie unahisi huu uhuru ambao umewekwa ama vile ambavyo wananchi wamepewa uhuru wa kufanya vyovyote wanavyotaka kufanya, kujiexpress kupitia mitandao ya kijamii, hapa ambapo tumefikia, je, tuko sahihi ambapo viongozi wetu wanachorwa, viongozi wetu wanatengenezwa through editing kwenye media, ili mradi waonekane kambe kama wamedhalilika kwa njia moja ama ingine, kwa kutukanwa ama kwa kutengenezwa vibonzo ama kwa kufanyiwa kejeli ambazo mpaka familia yule kiongozi akiona, licha ya kutabasa kule nje kwa sababu ya kwamba mzazi wake amefanyiwa vituko, lakini inaonekana kama kuna aibu nyuma yake. Na marais ambao sana sana nimekuwekea kwenye hino video yote ni pamoja na yule ambaye ni rais wa Kenya Ruto William Samoei, na kuna Ramaphosa kutoka South Africa, Yoweri Kaguta Museveni kutoka Uganda, na mwingine ambaye ndo amechokozwa zaidi sana sana sana, la kionekana kama anacheza DJ something like that, akicheza nyimbo za Zuchu, za Diamond Alikiba pale, ambaye ni huyu ambaye anajiita Suluhu Hassan Mama Samia wa nchi ya Tanzania. Wengi sana najua watasema ya kwamba yeye ndio targeted ama mimi ndio nimemtarget, lakini la hasha, nakanusha kwa kusema ya kwamba nitakashifu huyu ambaye amefanya hivi, na si kukashifu kwa sababu amemtaja ama amemweka Suluhu Hassan Samia, lakini takashifu kwa sababu ameweka viongozi tofauti tofauti, viongozi wa kutoka nchi ya Kenya pamoja na MPs, member of parliament, I'm sorry, pamoja na wale ambao wanataka kugombania kile kiti cha urais pale nchini Kenya. Vile vile pia ameweza kuweka wale ambao washapita wako mbele za haki, washafariki tayari, ameweza kuwaweka kwenye video akionekana kambi kama pia hao nao wako active wakicheza ile madancing. Akaweza kuweka kiongozi kutoka South Africa pia vile vile Ahmed Ramaphosa, na kuweka Yoweri Kaguta Museveni ambaye ni kiongozi rais huyu wa nchi wa Uganda. So automatically sisemi kwa minajili ya Suluhu Hassan wa Tanzania, lakini nasema kwa minajili ya kwamba nimeona kuna udhalilisho fulani ambao unaendelea, ambapo Ni heri tuongee ya kwamba sio sahihi na sidhani kama ni vizuri, lakini kama una mawazo tofauti na yale ambayo niko nayo, sikukatazi na sikwambii uje kwa matusi, japo na kushauri ya kwamba eka kwenye comment section hapo tuambie, je, ni sahihi mwananchi kufanya vitu kama hivi ama ni sahihi mwananchi kuchezea kiongozi wake kama hivi na kufanya watu wengine wacheke kwa minajili ya yeye awe anafanya kazi kwenye mitandao ama anafanya shughuli kwenye mtandao ili mradi achekeshe ama aeke tabasamu kwa nyuso za wale ambao ni watazamaji wake? Kwangu nimekataa, kwako nataka kauli yako pia wewe kwenye comment section. Kwangu hapa nitasema it is what it is. It's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.